Mzee Lukuvi, kwa mara ya kwanza nashukuru kuongea na waziri.
Sema shida yako.
Mimi ni mtoto wa muasisi wa nchi hii Hassan Seif. Ukombozi na Nyerere anatekwa na wazungu.
Nitaondoka.
Mzee nisikize basi.
Nitaondoka. Haya.
Waziri sikiza.
Sema shida yako. Sitaki makaratasi, sema shida yako.
Nimedhulumiwa mali ya baba yangu, tumenunua mahakamani 1967 from the court, tumeingia na jiji court tumewashinda. Na kuja hapa Lowassa ameturudishia eneo letu. Mipango miji from nowhere ananidhulumu mali yangu, nashika na msafu wanaona.
Kuna jambo umeelewa mpaka hapo?
Narudia tena. Nimedhulumiwa mali yangu.
Wapi?
Wame abuse sheria za ardhi na mipango miji.
Wapi?
Eneo la Isamia ndio kaone physically.
Sasa
Na aliyenunua ni huyu hapa, ni Mwarabu Muhindi, anahonga hela nyingi.
Bwana sikiliza.
Huyu hapa. I've got the documents, sir.
Nasema
Would you please entertain me? Please, nakuomba mzee wangu.
nitakuwa entertain kama utataka Kama utakuwa entertain.
40 years of suffering. Nimekuwa
Lakini kwa kelele hizo sitaku entertain maana sijaelewa kitu.
It's the way I present
Nimekupa nafasi ya mwisho. Sema kwa ufupi.
Tumedhulumiwa mali yetu.
Mali gani?
Ardhi.
Ardhi ya
Baba yangu alinunua mahakamani mwaka 67 shilingi 8,000.
Alafu Alafu ikawaje?
8,000. Tukakaa jiji kapima eneo
Mwaka gani?
1980s kwa ramani ya mipango miji.
Baada ya kupima.
Baada ya mipango miji wakaja vipanya. Baada ya vipanya tukaingia mahakamani, tuka defend case, tukashinda mbele ya Jaji Wambura.
Haya, ikawaje?
Baada ya kushinda case ruling, first priority watoto marehemu wapewe mali yao.
Ndio.
Tumekuja mahakama hapa jiji. Jiji, it's a shame, jiji wanaficha barua.
Haya, sasa fanya hivi, nikwambie jambo.
Nimedhulumiwa mali yangu.
Ngoja nikwambie namna ya kufanya. Si jiji wamekupa amri upewe haki yako?
Naam.
Waambie mahakama kwamba Lukuvi
Sio mahakama 67. Hukumu ishatoka na Lowassa mwenzako hapo Lowassa. Lowassa aliambia nipe. Mwenzako Lowassa aliniambia wapeni ardhi.
Sio mwenzangu huyo.
Eh? Ni waziri wa ardhi by the time.
Mimi naitwa
Alisema mpeni mali yake.
Mimi naitwa
Mheshimiwa Rais, would you please do favor to me? Or else I will see the president.
Asante.
Namuona rais. Nitamuona rais Lukuvi. Mimi nitamuona rais.
Nenda kamuone.
Sio nidhulumia mtoto wa mwasisi.
Haya.
Baba yangu alifanya kazi kubwa nchini.
Nenda kamuone. Nenda, nenda, nenda. Nenda, nenda. Hebu mtoeni huyu, ache ujinga hapo. Toka hapo.
OCD.
Nitatoka lakini nasikumbuka damu ya baba yangu
OCD, we nani? We kaimu MG, hebu mtoe huyo.
Wewe usiseme hivyo mama yangu. Sema mbele ya Magufuli tumesoma naye. Sema mbele ya Magufuli maneno. Mali yangu
Wewe ni mwenyekiti, hebu
Mnanidhulumu mali ya baba yangu, baba yangu alikuwa mwasisi.
Mwenyekiti wa mtaa.
Mimi
Bwana, uhali gani mtazamaji wa Dunia Digital? Update hizi unazipata kutoka hapa Dunia Digital. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na comment ili unapata update kama hizi kutoka hapa Dunia Digital. Bwana, baada ya kukaa kwenye jimbo la Isimani kwa takribani miaka 30, William Vangimembe Lukuvi, inasemekana bwana wamemkata katika ngazi ya mkoa. Wamesema huyu bwana kwa miaka aliyokaa 30 inatosha kuiongoza Isimani ama kuliongoza jimbo la Isimani, na hatua hiyo imefikia baada ya kwenda ngazi ya mkoa jimbo la Isimani, na huko ndiko ambako walimkata ama wamemkata Mheshimiwa William Lukuvi. Ikumbukwe tu kwamba jamaa amekuwa akigombea ama amekuwa anatafuta ngwe nyingine ya kuongoza tena kwa miaka 5 kwenye jimbo hili, kwa muda ambao amekaa akiwa analihudumia jimbo hili. Lakini pia tetesi ambazo zipo sasa hivi.